Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Allahumma arhamna bil-Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye anaendelea kufuatilia vipindi kutupitia hapa Maalim Shabani Online TV, tukiwa bado tunaendelea na ziara za hutuba katika misikiti mbalimbali. Basi leo hii tuko Masjid Nur hapa Highway Kurasini. Tumsikilize khatib moja kwa moja.
الحمد لله الهادي من سبقت له السعادة إليه، ودال الصادقين في الوجهة إليه عليه، والموفق المسعودين لحسن التذلل بين يديه. نشهد أنه الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه ونبيه، أرسله الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا، وجعله داعيا بإذنه وسراجا منيرا، نبه به قلوبا بعد غفلتها، وأحيا به أفئدة بعد موتتها، وأقام به صرح الدين، وجمع به قلوب المؤمنين على رب العالمين. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kuomba ziada ya rahma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, enyi watukufu waumini, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu iliyodhalili katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na dhahiri, na pia tuendelee kumshukuru Mola Azza wa Jalla kwa neema mbalimbali ambazo yeye ametuneemesha sisi kutoka kwake. Watukufu, kujitambua kwa mtu na kuonekana mtu kwamba yeye aliyekamilika ni kujitambua, ni kukubali na kukiri nafasi ya kila mmoja katika ulimwengu, nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amempa. Katika kukamilika kwa mtu na mtu kuonekanwa ni mtu ambaye aliokuwa vizuri, aliokuwa sawa sawa, ni yule ambaye anakiri na kukubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amegawa Fadhila zake kwa waja wake, na kila mmoja amempa nafasi yake. Hapa tukiishi hivi na mwanadamu akiwa hivi na akilitambua hili, basi ataishi kwenye dunia na kwenye ulimwengu huu hali ya kuwa hana wasiwasi, na ataishi katika ulimwengu huu hali ya kuwa yeye ni mja aliokuwa mwema. Kwa nini ndugu zangu tunasema haya? Kwa sababu ya mambo au kwa sababu ya ubainifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu na pia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa hatutaki kuchukua muda mrefu, tuangalie na nani ambao wao walijitambua na walikiri na walikubali nafasi kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amegawa position, kuwa amegawa nafasi, kila mmoja anayo nafasi yake na anacho alichompa Mwenyezi Mungu. Kina nani ambao walikiri na sisi tunatakiwa tuwafate wao katika haya? Mmoja ni Nabiyullahi Musa alayhi salam. Nabiyullahi Musa alayhi salam katika watu ambao wao waliangalia na wakalifahamu hili kwa wazi kabisa kwa kina, ya kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amegawa fadhila zake kwa waja, huyu kampa hichi na huyu kampa hichi na huyu kampa hichi. Alitambua hili wakati anatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aende kwa Firauni kwa ajili ya kufikisha ujumbe wala ilaha illa Allah. Nabiullahi Musa tunapata darasa, alijiangalia namna gani yeye ulimi wake ulivyo, namna gani mazungumzo yake yalivyo. Je, ataweza kukabiliana na Firaun na watu wake kwa ufasaha? Akaona hapana, kuna ndugu yake anaitwa Harun, kuna ndugu yake anaitwa Harun. Katika suratu Taha utaona, na katika maeneo mengine ya Qur'ani tukufu utaona. Lakini chukua neno moja tu, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisani, kwamba ndugu yangu Harun huwa afsahu minni lisanan, ndugu yangu Harun, na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kule katika suratu Taha alitumwambia idhhab ila firauna innahu tagha, alipomaliza kala rabbi israh li sadri, mbele waj'al li wazira min ahli, wazira msaidizi nipe, min ahli, kutoka katika watu wangu. Haruna akhi, ndugu yangu Haruna, usduda bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathira. Sasa hapa nimetoa neno hili kwa sababu ndani ya Qur'ani limeweka wazi sababu gani amtake Harun alayhi salam. Alimtaka kwa sababu wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, ndugu yangu Harun naomba niende naye kwa sababu yeye ni fasaha zaidi wa kuongea, maneno yake akiyazungumza yanakuwa yanaeleweka kwa haraka na pia mtu anakuwa anaathirika kwa haraka. Tumsalie Mtume Muhammad. Hapa Firaun, hapa Nabiullahi Musa anajiweka katika nafasi yake, anajiweka katika nafasi yake ya kwamba hizi daraja ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawa fadhila zake, kama hajakupa hichi basi kuna hichi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Maana yake ni hishma, maana yake ni adab, maana yake ni kuweza kukiri na kukubali mazaa ya daraja mbalimbali na nafasi mbalimbali za watu, na kisha baada ya hapo waombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya hapo pia kadhalika na wewe ujiombee Mwenyezi Mungu akubarikie katika kile ambacho alichokupa. Na hakuna Wallah, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakina aktharahum la yashkuruna. Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi kwa watu, lakini wengi hawashukuru tu, wengi wao hawashukuru, lakini hakuna hata mmoja ambaye hajagewa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukilitambua hili kwa namna hiyo, tutaishi vizuri na tutafanikiwa katika ulimwengu kama huu, na pia tutafanikiwa kesho akhera. Allah tunamuomba tupe taufiki juu ya haya. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi alhadi ila ar-rashad, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil anam, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, usikum ibadallahi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu Waislamu, kila mmoja anatakiwa kubali nafasi ya mwingine. Everyone should accept, anasema the possession of the one, of the other. Everyone should accept, anasema kwamba the position of the other. Nimeona maneno haya, wanasema kwamba kila mmoja akubali nafasi ya mwingine, kwamba kila mmoja akubali nafasi ya mwingine. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu kaweka position kwenye maisha na kila mmoja kampa alichompa. Asiishi yoyote katika sisi kwa dharau ya kumdharau mwenziwe, na Mungu hilo tayari kashaliweka, lasar qaumu min qaumi. Wallah, kuna mmoja aliniambia ni kweli, kwa sababu kuna kipindi unamuona mtu anaendesha gari, gari yake imeharibika, kisha baada ya hapo anawapelekea watu wanyonge ambao mafundi gereji. Ni nini? Yeye mwenyewe ukimwangalia kwanza amevaa suti, ile suti yake ile kuinama chini ya gari kuchafuka inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo safari ili aipate, amtafute mtu aliyochafuka chafuka. Tumsalie Mtume Muhammad. Ili kila mmoja anayo position yake, nafasi yake. Na tunajua kwenye ulimwengu na nafasi mbalimbali, tunajua ili tunalijua kabisa. Hata kwenye masala ya michezo ya football na nini, ndugu Waislamu, tunajua kwamba position kila mmoja anaijua nafasi yake. Ukiwapeleka huko watu si pageni kwamba unajua huyu akikaa kipa shati, wenyewe wana lugha zao ya kwamba yule akikaa kule mbele forward sana sana kabisa. Wana lugha mbalimbali wanaziita ambazo kwamba wakati mwingine haifai kuzitamka, lakini unajua kwamba huyu ni beki, huyu ni nani, huyu ni forward, huyu ni nani, huyu ni goalkeeper. Ndugu Waislamu, darsa wa durus nastafidu min madrasati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hunaka fawaida, hunaka fawaidun tamma, kuna faida nyingi na zilizokuwa zimekutimia. Tunapata faida nyingine ni wapi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Labda tumwendee tena mwenyewe Nabiullahi Musa alayhi salamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kabla lazima tujue kwanza, ndugu Waislamu, iwapo mtu akiishi kuto kutambua kwamba Mungu kagawa nafasi, position, akaheshimu watu na akaheshimu viumbe wa Mwenyezi Mungu, akaheshimu wanadamu, atakuwa kwenye kundi la huyu. Huyu mtu anaitwa, huyu kiumbe anaitwa shaitani. Shaitani Nabiullahi Adam ni sisi baba yetu, tumsalie Mtume Muhammad. Wakati anaumbwa heshima yake mwanadamu akamwambia sujudu hapo, muheshimu, sajdata al-ihtiram, sujudu kumheshimu huyo. Shaitani alisemaje? Ibilisi alisemaje? Akakataa. Aliulizwa sababu aliulizwa, akasema ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni mbora kwa sababu mimi umeniumba kutokana na nini? Na moto, na wewe umemuumba na udongo. Angalia, Ibilisi anataka kujishusha, anataka kupinga ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja anao nafasi yake aliyompa na anao heshima, na Mungu kila mmoja amempa heshima yake. Na katika aya nyingine anasema asjudu liman khalaqta tina, nimsujudie ambaye wewe umeumba ni udongo tu. Inna lillahi. Huyu mtu ambaye asokuwa na, anasema al-i'tiraf, i'tirafu ni kukiri na kukubali ya kwamba Mungu kagawa, kuna mazaya, kuna vyeo, kuna nafasi kila mmoja anayo, kisha akaishi kwa heshima, akaishi kwa adabu, akaishi kwa kuwa yeye anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivi atakuwa kwenye kundi la huyu shetani, ya kwamba mtu asitokee kumdharau mwingine kwa sababu labda ana hela, au kwa sababu ana nyumba, au kwa sababu ana rangi fulani, au kwa sababu ana kitu fulani, au kwa sababu ana ilmu, au kwa sababu. Isitokee, kila mmoja afahamu kwamba Allah kagawa nafasi, kila mmoja anayo nafasi, kila mmoja anayo heshima, kila mmoja anacho cheo, kila mmoja anayo daraja. Ndugu zangu, turudi kwa Nabiullahi Musa, darasa lingine. Watoto wa kike wale ambao Qur'ani imeeleza katika Suratul Qasas. Wengine wanasema mmoja Tasafura ambaye ndio alikuja kumuoa Nabii Musa, Mwingine Laya, na wanasema kwamba walikuwa watoto wa ndugu yake Shuaib itakavyokuwa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kutoa darsa katika Qur'an. Alivyowakuta pale wanazagaa kwenye kulisha wanyama wao, watoto wa kike wale hawawezi kwenye mieleka, akafanyaje? Akaenda kuwapokea, akafanya ihsan, akafanya wema, akaenda kuwanyeshelezea wanyama wao, si ndio? Lakini walivyorudi baada ya kutoa taarifa, baba yao alifanyaje? Akamwambia, muiteni huyu, nataka nimuone, nataka nimuone. Akamwita, akaja Nabiullahi Musa. Katika moja ya bahati aliyoipata ni kuoa mtoto yule mmoja ambaye anaitwa Safura. Lakini mmoja qalat ihdahuma ya abati istajirhu inna khayra man istajarta alqawiyyu alamin. Baba, kama unahitaji mchungaji, mfanyakazi mzuri, tunaomba umwajiri huyu. Huyu tumemuona ni mbora wa waajiriwa. Tumsalie Mtume Muhammad. Nakupa, umeona walivyojitambua na kutambua nafasi za watu, wakagundua kwamba iko position si yetu, Mwenyezi Mungu kagawa. Umeona hapa kuna kitu hapa, wakamwambia huyu ni ana nguvu lakini ni mwaminifu. Na ulama anatuambia nguvu walivyouliza kusema, tumeona wakati wa mtiti wa kunywesha wanyama pale, yeye alivyotumia nguvu zake, lakini Amin, anaaminika kwa sababu hata wakati nimeenda kumwita na kuja naye akaniweka mimi nyuma. Tumsalie Mtume Muhammad. Binti mzuri, mimi na wewe tena tunafanyaje pasina kumtanguliza mbele? Wanasema mwenyewe upate kusoma isomeke. Lakini akasema kwamba yeye ameniambia mimi kaa nyuma kwa hofia fitna, mimi nitangulie mbele, ukiniona ninakosea si utanieleza, sio huko pita kushoto. Ndiyo al-amin. Tunajifunza darsa ya kwamba ni nini, kwa sababu anayo nafasi. Nabiullahi Musa wale walitambua nafasi yake, akapata nafasi yake. Lakini ndugu zangu, hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, iwapo watu kama hawajatambua mambo, iwapo kila mmoja akasimama yeye kujiona kila sehemu na kila kitu anajua yeye, na kila nafasi anajua yeye, na kila jambo analijua yeye, wallahi wapo watu kama hawa. Basi hawa watu mwisho wa siku mawili wakapata kugewa nafasi na watu wengine hawajatambua nani wa kumpa, wakampa nafasi ile mtu yoyote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fantadhiri saa. Wallahi anasema fantadhiri saa, basi hapo subirini kiyama. Subirini kiyama, kwa maana hapo subirini maharibifu, subirini dharba, subirini, kwa sababu hicho kiyama chenyewe kina mambo mazito. Idha zulzilatil ardu zilzala, hakuna utulivu kwenye kiyama. Alqari'a malqari'a, ndio subirini haya kwamba katika hilo itakuwa hakuna. Ndugu zangu, tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama vile hutuba iliyopita tulizungumza, na hii naona inaungana ya kwamba kila mmoja akiri akubali nafasi za wengine, nafasi ya mwenziwe kwa namna yote atakavyokuwa, ya kwamba asiwe anamdharau, kama tulivyopata darsa kutoka kwa Nabii Musa, kutoka katika Qur'an, kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikubali na kukiri Harun kuwa huwa afsahu minni lisana, alikubali kwamba yeye hawezi kwenda kuzungumza akanyoka maneno. Kwa maana na sisi tunatakiwa tujifahamu, tujitambue, kila mmoja, asiwe akatokea mmoja akamdharau mwingine kwa nafasi yake, kwa cheo chake, kwa daraja yake, kwa namna yote, iwe msukuma ukoteni, iwe nani iwe nani, anayo mazaya, anayo nafasi, anayo hishma, anayo daraja mtu kama huyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya kuyaendea haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda an sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunao ugeni mzito ambao uko baada ya sala, tutastafidi Maalim Shaban, ambao kwamba mara nyingi huwa watu kwenye ile Maalim Shabani online TV huwa wanampata, na katika maeneo mbalimbali huwa wanakuwepo. Huyu ni katika madai dai, kwa maana anafanya dawa kwa vitendo. Si kuwa mimi na wewe tunasema Qur'ani inaponya, kisha baada ya hapo watu wanashindwa wakimbilie wapi. Yeye anafanya kwa vitendo, anaonesha Qur'ani inaponya kweli. Tumsalie Mtume Muhammad. Tunaye atatusalimia, na kama kuna mgonjwa atapona leo kwa utukufu wa Qur'ani. Tusemeni insha Allah. Leo tunaye hapa insha Allah taala. Aqimis sala.
Allahumma arhamna bil-Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma.